Ladies and gentlemen, Kikuyuni Member of Parliament Kimani Ichung'wa has now realized that William Samoei Ruto is going to lose an election in 2027. Ameanza kulia, mara ametolewa kwa WhatsApp group, mara ametolewa wapi. Watu wa Kenya Kwanza, especially Rift Valley leaders, wamesha realized that Kimani Ichung'wa hakuna kura atapea William Ruto kutoka Mlima Kenya. As I used to say, politics is all about numbers. Hata kama wewe ni muuaji kiasi gani, so long as you have numbers, then you are at least. As I speak right now, Kimani Ichung'wa does not have numbers from Mount Kenya. That is the truth. So the moment William Ruto amesha realize that this person is a spectator right now in my administration, Kimani Ichung'wa hana number. And if you think Kimani Ichung'wa anaweza influence even 200,000 votes in Mlima Kenya, then you are wrong. Even a constituency awezi akasimama aongee. Muliona akiwa Bungoma, kazi yake ni kutusiana, ni kutukana viongozi wengine. Haja gani utoke nje ya region yako unaenda kutusi viongozi wengine huko nje? Hiyo ndio kazi amebakia nayo. So kama bado imebaki 2.5 years to election na hana numbers, do you think ikifika 2027 Kimani Ichung'wa will give Ruto even a single vote? Hata familia yake wengine hawatavotia William Samoei Ruto because the region is not with him. Kimani Ichung'wa used to be energetic before 2022 and even 2022 general election. They influenced the election. Walikuwa na numbers na walikuwa na say. Lakini as I speak right now, things do change. With just time, things are totally changed in ground. So the moment Kimani Ichung'wa ataendelea kupigana na wananchi na kupiga viongozi wengine, kila mahali ataonekana ni mawe atapigwa. Na mtaniambia akisimama Mount Kenya saa hii hawezi akaongea. Hiyo ni mtu aina gani unaenda nayo kwa election? Akisimama kwao juu Ruto ana expect votes from Mount Kenya, lakini viongozi wenye wako nayo saa hii ni bonoko. Anatembea na bonoko, hawezi akasaidia yeye kupata kura Mlima Kenya. Hata yeye mwenyewe William Ruto amejua milima imeenda. Last time milima wamekataa kuvotia Raila ama wamekataa kusikiza Uhuru Kenyatta kwa sababu ya Raila. William Ruto alituambia, aliambia watu wa milima, Raila ni muganga, Raila ni mubaya, sijui ni nini, ameanguka kwa election mingi. Then within 2 years unasema huyu mtu ni mzuri. Unafikiria wale wanapiga kura ni wajinga ama ni wasichana wa easy easy going ya kutongozwa siku moja bila alafu wanakupigia kura? The answer is no. So as I speak right now, my analysis tells me that entire Mount Kenya is not with William Ruto and the Kimani Ichung'wa. They are undecided as I speak right now. They are waiting for their own party so that they can ditch UDA, waingie kwa hiyo chama yao. Tangu nianze kuona hizi chama tawala Kenya, hii chama ya UDA ndio imetawala kidogo sana, alafu ikasambaratika. A ruling party inaweza kuwa inasambaratika within 2 years. What are those? What are those? Within 2 years chama tawala imeshapasuka mara mbili, wengine wako pande hii, wengine wamefukuzwa, haitaenda far. So in my own review, Kimani Ichung'wa ikifika 2028 atarudi kwa wananchi Na atalia kulia, asipochunga hata atahama Kenya, kwa sababu hakuna mahali atakaa. Home, we used to say, home is a home. Power is temporary, home is permanent. Power is temporary. The moment Rigathi Gachagua amerealize power is temporary, watu wa nyumbani wamekaribisha yeye. Ile siku Kimani Ichung'wa atarealize kwamba power is temporary, hawana wananchi, where will he go? Akisimama nyumbani kwao, watu wanapigia yeye kelele. So Kimani Ichung'wa must now realize that what he has did to his own brother is not good. Is a bad thing. You can move a motion to impeach your own brother from power. Hakuna development inaweza enda Mount Kenya bila Rigathi Gachagua, kwa sababu yeye ndo alikuwa second in command. Sasa akitolewa, hakuna mtu mwenye amewekwa hapo. The deputy president nowadays is not being appointed, anachaguliwa the same day na president. That is why they must meet all threshold. Wamechaguliwa siku moja. So the moment huyu mwenye ako saa hii amekuwa appointed, huyo wa Kenya wafanye nini? Hawajui. But with those few remarks, ladies and gentlemen, I finally finished by saying that William Ruto is just going to be a first one-term president in the Republic of Kenya. Thank you very much for watching my video.